Barabara kabisa. Saa hizi ni saa 6 dhuhuri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini kwamba unazidi kutazama KTN News, manake unafahamu katika jarida huwa tunaangazia masuala mbalimbali ambayo tunayadadavua na kuyafafanua na kuweza kuyafahamu kwa kina. Sasa hivi kuna mswada ambao unaelekea bungeni kusomwa ama kuwasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza. Ni mswada ambao tayari umeanza kuibua cheche za maneno kutoka kwa washikadau katika sekta ya ardhi. Mswada huu kwa Kiingereza unaitwa Land Protection Act 2023. Mswada huu unalenga kufanya nini? Kwa Kiswahili ni mswada wa utunzi ama ulinzi wa ardhi ambao unawasilishwa. Una mapendekezo mengi tu kadha wa kadha ambayo nataka tuweze kuyafahamu na kuyajua, manake nafasi bado ipo ya kuweza kufanyia marekebisho mswada huo kabla ya kuidhinishwa na kupitishwa na bunge na kufikishwa kwa rais kufanywa kuwa sheria. Siko peke yangu studioni, ninaye kiongozi na mtaalam, mwanauchumi, sarovea, kofia zote hizo anazivaa yeye, Mwenda Mwakadhimo. Karibu sana studioni.
Asante sana.
Na tumeuangalia sheria hii, utaniruhusu tu niseme kwa Kiingereza Land Protection Act.
The land control, yeah.
Land control ni udhibiti wa ardhi katika maeneo mbalimbali. Hii inaleta nini? Maanake ni mswada mpya ama ni mswada ambao umekuwepo kabla?
Kwanza ninataka kueleza ya kwamba kumekuwa na Land Control Act na ipo sheria kutoka tulipojinyakulia uhuru.
Naam.
Kumekuwa na Land Control Act ambayo inathibiti na inalinda sehemu za kilimo, ardhi ya kilimo, na kuna Land Control Committee boards zinaitwa Land Control Boards ambazo zinatekeleza mawadhifa ama wadhifa wa kulinda na kutunza ardhi ya kilimo. Na huu mswada unalenga kubadilisha hiyo sheria, na ni muhimu ya kwamba tujadiliane, tuone mapendekezo na tuone kama matatizo yaliyopo katika utendakazi wa Land Control Boards ama land boards katika nchi nzima yatatatuliwa na huu mswada ambao umependekezwa.
Naam. Naam.
Hilo ndilo jambo la maana, na kuona mapendekezo kama yanaleta mabadiliko ama yanaleta matatizo mapya.
Naam. Na ukiuangalia kwa jumla tumeona taasisi ama chama cha masorovea nchini Kenya jana wakitoa taarifa wakisema kwamba hauungi mkono na bado wanapinga mizi zake pale ndani. Labda tuangalie huu mswada mpya ambao unakuja, mswada wa ulinzi na utunzi wa ardhi, unalenga kufanya nini haswa, uking'amua baadhi ya vipengee ambavyo viko mule ndani?
Huu mswada unalenga kulinda ama kudhibiti ardhi ya kilimo,
Ni ardhi ya kilimo peke yake?
ardhi ya kilimo peke yake ambayo iko mikononi mwa watu binafsi. Ieleweke ya kwamba hata sheria iliyopo Land Control Act bado inalenga kulinda ardhi ya kilimo. Tatizo lipo ya kwamba ardhi ya kilimo inaenda ikipungua na
Ardhi ya kilimo haswa ni ipi?
agricultural land, ardhi ambayo haiko katika sehemu za miji na ardhi ambayo si misitu na ardhi ambayo inatumiwa kwa kilimo, kwa matumizi tu ya kilimo, agricultural land. Huu mswada unalenga kuhakikisha ardhi ya kilimo inalindwa na kuna uzalishi wa kilimo, na kwamba ardhi ya kilimo ambayo kwa kawaida huwa katika jamii na kwa familia haihuswi ama haikatakatwi kiolela olela, ambayo kama vile inafanyika sasa. Utapata kuna ile tatizo tunaita land fragmentation. Sehemu nyingi za kilimo utapata subdivision nyingi ama kukatakatwa kwa ardhi, kugawa kwa ardhi katika hizo sehemu kumeendelea kwa kiasi ambacho hiyo ardhi haiwezi kutumika kwa kilimo tena, haiwezi kuzalisha, sio productive tena. Utapata sehemu ambazo zimekatakatwa, umepata ardhi ambayo ilikuwa ekari 10, sasa hata si nusu ekari, sasa hata si kuota ekari, wamezifanya ploti tu zikawa kama mjini. Sehemu ambazo zimekuwa zikitoa Mazao ya kilimo tuseme vyakula, kahawa na mimea yote ya kilimo, utapata hizo sehemu sasa ambazo zimekuwa zikitoa mazao ya kilimo sasa hazitoi, zimekuwa kama mji, zimetua tu sehemu za kujengwa.
Labda daktari, tumpe mfano hai, manake yote haya na haya maeneo umeyatembelea. Tumpe mfano hai maeneo gani haya ambayo labda yamekuwa ni maeneo ya kilimo lakini sasa hivi yamebadilika, hata kama bado yapo kama maeneo ya kilimo. Kwa mfano ni kama Narok ama Kitale.
Kajiado, hapa Kajiado kumekuwa pahali pa malisho na pahali pa kilimo.
Naam.
Ukienda pale sasa ni mji, ni utapata tu ni mji, kuna mawe na simiti.
Naam.
Uje Kiambu kumekuwa sehemu ya kilimo, sasa imekuwa mji. Zile ardhi kubwa kubwa hapa Machakos pia, ukienda Kisii hivyo hivyo, zimekatwa sehemu ndogo ndogo kabisa, imekuwa kama mji.
Watu wanakata kahawa kujenga majumba makubwa.
Nakuru, hata sehemu ambazo zinazingira miji kama Kisumu, hata sehemu nyingi sana za Kenya ambazo ziko na rutuba zimekatwakatwa, sasa zimekuwa ni miji tu, ni sehemu za kuishi na kuna ujenzi, sio kilimo tena.
Naam. Naam. Tukiangalia hizi ardhi, kuna katika sheria hii inapendekeza kubuniwa kwa kamati ambayo itakuwa ni kamati ya uongozi na udhibiti wa ardhi katika maeneo hayo ya kilimo. Kamati hii inavyobuniwa inapendekeza kwamba kuwe na wazee wawili wenye umri wa miaka 60, kuwe na vijana mmoja ambaye ana utaalamu wa masuala ya usorovea, sheria na mwanamke pia mmoja. Na vile vile kamati hii inaleta ndani county commissioner ambaye atakuwa secretary, na vile vile inabuni mwenyekiti. Hii sheria hii pendekezo naliangaliaje? Linakaaje kwako?
Kwanza kabisa Suleiman, tukubaliane ama nieleze ya kwamba mwanzo wa mapendekezo haya kuna maelezo ambayo yamepeanwa kueleza sheria ikieleza ardhi ya kilimo ni ipi, yani agricultural land ni ipi. Maelezo ambayo yamepeanwa kwa huu mswada kwanza, hayo maelezo yanaleta utata, hayaambatani na katiba ya Kenya kwa sababu yanaeleza ardhi ya kilimo katika section 2. Ardhi ya kilimo ni ardhi yoyote hiyo ingine ila tu ardhi ambayo iko kwa miji mikuu na miji. Lakini ieleweke ya kwamba kuna ardhi ambayo ni ya umma kama mbuga za wanyama, misitu na ardhi zingine. Tena kuna ardhi ambayo ni ya jamii ambayo inaitwa community land na si private land. Na kuna sheria ya Community Land Act ya ardhi ya jamii. Kwa hivyo hii sheria kwanza katika mapendekezo ama maelezo ya ardhi ya kilimo ni ipi, kwanza imepoteza mwelekeo mwanzo tu. Alafu hii ardhi inabadilisha sheria iliyopo. Kwa sheria iliyopo sasa, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, yani Land Control Board, ni DCC, Deputy County Commissioner ama Commissioner. Hii ya sasa inapendekeza mwenyekiti awe ameteuliwa huru, ni sawa. Sheria hii ya sasa ama sheria iliyopo, uteuzi wa bodi yenyewe unafanywa na waziri wa ardhi.
Na haija naam.
Sheria ambayo ipo ama mswada unapendekeza uteuzi ufanywe na msajili wa ardhi, yani land registrar.
Wa ardhi.
Na ijulikane land registrar ako na majukumu yake katika Land Registration Act mengi ya kusajili ardhi nchini. Sasa wanamtweka jukumu jingine la kuteua Land Control Board. Sasa yeye atakuwa msajili na ambaye anakuwa na control. Hapo kuna kosa ile inaitwa separation of powers, control inapotea hapo kwanza. Na wanamuingiza land registrar kwa kazi ambayo si yake. Wanamwekea majukumu ambayo yatapingana na majukumu alionayo sasa.
Daktari, huoni kwamba akiwekwa labda msajili, sababu yeye ndo anahusika na sajili yote ya ardhi na amewachagua wale ambao watamsaidia kulinda hizi ardhi, yeye mwenyewe ni rahisi kwake kufanya hii shughuli yake ya usajili?
Usajili anautenda kisheria kulingana na taarifa ama documents ambazo anazipata kutoka kwa Land Control Board. Lakini sasa ikiwa yeye ndiye mteuzi, amefanywa awe administrator, Awe aje katika kazi ya administration badala ya kuwa afanye kazi ya usajili. Sasa hapo anaingiziwa siasa na majukumu ambayo yanapingana na yale ya usajili. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mapendekezo ya kwamba functions ama majukumu ya hii kamati yawe ni majukumu mengi kuliko yale majukumu yamelengwa na sheria yenyewe. Hiyo kamati sasa inapewa majukumu ya kutatua mizozo ya ama kesi za mipaka.
Kesi ardhi. Naam.
Na ambao wanateuliwa hawana skills, hawajahitimu masuala ya usorovea na masuala ya mipaka. Sasa kama hujahitimu, hauna hizo skills, utatatua matatizo hayo kivipi? Jambo la lingine la muhimu ni kwamba sheria yoyote ambayo itaundwa, itapitishwa na bunge, lazima iambatane na katiba ya Kenya. Huu mswada kuna mahali na kuna vipengele ambavyo haviambatani na katiba ya Kenya. Kwanza, huu mswada unapendekeza ya kwamba ule uteuzi wa wale wanachama ufanywe na jopo huru ambalo limeteuliwa na huyu registrar, ambalo liko na mfanyikazi katika ofisi ya mbunge, ofisi ya constituency, na iwe na wanabiashara wawili.
Wale wanachama
Na sasa wanabiashara na mfanyikazi wa ofisi ya mbunge unatokana wapi na masuala ya ardhi?
na kando na mwanabiashara
Ikumbukwe ya kwamba kuna separation ya kazi ya bunge na kazi ya executive na kazi ya judiciary ama ya idara ya haki. Sasa mswada unachanganya.
lakini
Jambo lingine, majukumu ya kilimo na majukumu ya kupanga jinsi ardhi itakavyotumiwa ni majukumu ya serikali ya ugatuzi, yani ya kaunti. Schedule 4 ya katiba ya Kenya inapea majukumu ya kilimo serikali ya kaunti, yani ya ugatuzi. Majukumu ya kupanga matumizi ya ardhi inapewa serikali ya kaunti. Sasa katika consultation ambazo hii sheria inasema zifanywe za kusema sehemu fulani ni control area, wanasema tu tume ya ardhi
NLC.
na CS na waziri wa ardhi, lakini hakuna jukumu limepewa serikali ya county government. Na hiyo county government ndio iko na majukumu ya kilimo na majukumu ya upangaji wa matumizi ya ardhi katika schedule 4 ya katiba. Jambo lingine, mapendekezo ya kwamba hii tume ama hii kamati iwe ndio inasuluhisha mizozo ya mipaka. Hilo ni jukumu ambalo tayari limepeanwa. Jukumu limepeanwa na sheria ya usajili wa ardhi kwa msajili wa ardhi. Yani Land Registration Act ya 2012 imepea tayari hilo jukumu land registrar na surveyor, government surveyor. Sasa hii sheria inapendekeza hii kamati iwe ndio inatatua, na hii kamati haina wataalamu. Registrar amehitimu kisheria na mambo ya utaalamu ya masuala ya ardhi.
Daktari, nikikuelewa vyema, mbona unasisitiza kwamba hii kamati haina wataalam na kwamba naona kuna uwezo kati ya wale vijana wawili ama ile nafasi ya wanachama wawili kutafuta mtaalamu ambaye ni sorovea, mtaalamu wa masuala ya ardhi awekwe katika ile, na hawa wazee wawili si ni wataalam kivyao, kwa sababu wameishi katika eneo lile, manake lazima wametoka eneo lile, wanalifahamu, wana utaalamu wa eneo hilo, na yule mwenyekiti ambaye amechaguliwa pia anatakikana awe na angalau cheti cha degree.
Sheria ama kuelewa sheria lazima uwe mwanasheria. Kuelewa usorovea lazima uwe sorovea. Tunaelewana?
Naam.
Lakini hii kamati haisemi mtu akuwe mwanasheria, haisemi akuwe sorovea, inasema tu uwe na maarifa. Uwe unaelewa tu general knowledge and experience.
Naam.
Sasa haisemi ukuwe umehitimu kuwa sorovea kufuatia sheria ya usorovea ya Kenya. Haisemi ukuwe umehitimu kuwa mwanasheria, yani kulingana na sheria za Kenya.
Naam.
Haisemi ukuwe umehitimu kuwa planner.
Kulingana na Planners Act. Sasa hawa ambao wanateuliwa inapeana qualification zao zikiwa zingine hafifu. Kama hawa inasema wawili wawe wa miaka 60 na juu, na haipeani qualification zao hata moja. Qualification tu ama kuhitimu ni wewe miaka 60 na juu, uwe mzee.
Uwe mzee
Sasa hii kamati ni ya kutenda kazi ama ni ya kustaafu? Ni kamati ya kutenda kazi ama ni pahali pa kustaafu? Jambo lingine, wale ambao wanapewa tu qualifications ni vijana. Kwa nini wazee wasiwe na qualification? Iwe tu ni vijana wako na qualification. Hata mwenyekiti wa kamati yenyewe ambaye anaambiwa ateuliwe, qualifications za mwenyekiti sio za usorovea, sio za sheria, ni kwamba awe na degree yoyote ile.
yoyote, naam.
Sasa hata ukiwa mtaalamu wa lugha ya Kiswahili ama ukuwe wa kihistoria ama wewe uwe mtaalamu wa jambo lolote lile, basi unapelekwa kuongoza masuala ya ardhi. Si eti wewe si mtaalamu, ni mtaalamu lakini ni mtaalamu wa sekta ingine. Kuna kitu inaitwa meritocracy na matching of skills. Yaani skill ambazo utaalamu ambao uko nao ulinganishwe na kazi ambayo utaenda kutenda. Sasa hapa hii ni general tu, haiongezi. Sasa kwa sasa Land Control Act ya sasa haina hayo majukumu yote, kwa sababu ni tatizo lipi hii sheria inataka kutatua?
Lakini toka zamani hizi kazi za hizi kamati za wazee wa kusimamia uuzaji wa ardhi ama utunzaji wa ardhi imekuwa ikifanywa na wazee tu, wanachaguliwa wazee wa eneo hilo. Kwa hivyo mimi nadhani umetoa hekima katika sheria iliyokuwa awali, kwa sababu wazee ndo wanajua mipaka, wanajua kama kule kwenu Tharaka, wanajua wewe shamba lako limeishia hapa mpaka hapa.
Wazee ndio katika adjudication process wako na historia, lakini hii si adjudication, hii ni ardhi ya kibinafsi ambayo tayari imefanyiwa usorovea, imepewa vyeti, ni uuzaji wa hiyo ardhi. Ndio kuwe na mtu kutoka jamii awe mwakilishi wa jamii. Mimi ningependa kuona hiyo sheria ikisema kuwe na mwakilishi wa jamii na mwakilishi wa wakulima, mwakilishi wa jamii na mwakilishi wa wakulima ambao wametoka katika sehemu hiyo. Sio tu iwe mzee, iwe tu qualification ni uzee. Unaweza kuwa mzee lakini ni mzembe. Unaweza kuwa ni mzee lakini hauna maarifa. Na wazee wengine wengi wamechangia matatizo, hata hawaelewi sheria ya kisasa ni ipi. Hao wazee, sisemi wazee ni wabaya, kila mtu atazeeka, hata mimi si ugonjwa, hata mimi nazeeka, lakini awe ni mzee mwenye hekima, mwenye maarifa, mwenye skills ambazo zinahitajika.
Ni mbaya. Uzee si ugonjwa.
Tunaelewana? Na isiwe tu ni mzee pale. Tena katika jopo ambalo linawateua wanakamati, hakuna mwakilishi wa serikali ya county, hakuna mwakilishi wa planning department, hakuna mwakilishi wa kilimo pale, hakuna mwakilishi wa wakulima.
Naam.
Inasemekana tu wanabiashara. Wanabiashara wanaingiana vipi na mambo ya ukulima, mambo ya kilimo na ardhi ya kilimo? Itabidi hii sheria ama huu mswada urekebishwe, ndio iwe wale wanawakilishwa ni wakulima, wale wanawakilishwa ni jamii ambayo inatoka mahali pale, na isiwe ya kwamba ni mtu tu anawekwa pale. Tena huu mswada unapendekeza ya kwamba hii kamati ya land control iwe inaangazia mambo mengi sana, mambo yote ya ardhi yote kabisa, hata mambo ya mazingira, mambo ya succession, ya mambo mengi, na hakuna skills, hakuna matching skills.
Naam, inazungumzia mpaka
Ni vizuri huu mswada ulenge kuhakikisha unatatua matatizo ya land fragmentation, na uwe na utaalamu pale. Hata kama kuna watu ambao watatoka sehemu hiyo, wawe ni watu ambao wana hekima, wawe ni watu ambao wana qualifications, na sheria zingine ambazo ziko ziheshimiwe na katiba.
Na nikiangalia inazungumzia kwamba itakuwa na watu kadha wa kadha ikiwemo vijana ambao pia watakuwa hapa katika kamati hii ambayo ndio itakuwa inaongoza masuala hayo. Unadhani itakuja kutatiza vipi uuzaji wa ardhi hususan katika maeneo, manake wao pia ndio watakuwa na jukumu la kusema kwamba hii ardhi inaweza kuuzwa, hii haiwezi kuuzwa kwa sasa hivi. Inaenda kukandamiza vipi biashara ya uuzaji wa ardhi na vile vile usimamizi wa ardhi katika taifa hili la Kenya?
Uuzaji wa ardhi ya kilimo ni vizuri ulindwe kwa sababu ardhi ya kilimo ndio inatoa chakula. Na itakumbukwa ya kwamba juzi juzi tu tumeona serikali ya Kenya ikiagiza chakula kutoka nje. Ni kwa nini na tuko na ardhi? Ni kwa sababu ardhi yetu aidha haitumiwi vizuri na ama haizalishi mazao vizuri. Lazima ardhi ya kilimo ilindwe, isiwe tu ni soko ya kuuza ardhi ndio tunaangazia sana. Ndio soko iwe, mtu ako na uhuru wa kuuza, lakini kuwekwe mikakati ya kulinda hata ambaye atanunua awe atatumia ile ardhi kwa kilimo. Ambaye atanunua asigeuze, asifanye change of use, iwe tu itakuwa plot kila mahali, ikuwe ni simiti tu na mawe. Alafu watu wako na simiti na mawe lakini hawana vyakula. Iwe agricultural land inalindwa, iwe ni ardhi ya kuzalisha na kutoa vyakula. Tusiwe tunajenga lakini tunaenda kununua vyakula kutoka nje, kutoka nchi jirani na nchi za ng'ambo. Kwanza tulinde ardhi ambayo inazalisha, iko na rutuba, ilindwe vizuri, iwe ni ya kuzalisha, na tufanye wakulima wetu wanufaike kwa kutumia hiyo ardhi na wanufaike kwa biashara. Kama unahitaji kununua ardhi ya biashara, uende kwa sehemu za biashara na mijini. Kama unahitaji ardhi ya kilimo, uende sehemu za kilimo, uwe mkulima, ulime. Nchi isiwe ni nchi ambayo haina mwongozo na control. Nchi ambazo zimeendelea kiuchumi, nyingi zinalinda ardhi zao za kilimo, na mipangilio ya ardhi na matumizi ya ardhi idhibitiwe vizuri katika ugatuzi, katika kaunti na katika sehemu ambazo watu ambao wanatumia hiyo ardhi wametoka. Sio iwe tu ni uamuzi ambao unafanywa na kisiasa. Mimi nimeona hata wanasema matangazo yao yanawekwa katika afisi za constituency.
Naam.
Sasa kuna tatizo lingine katika mswada.
Naam, bila shaka.
Wanasema hiyo land control boards na kamati ziwekwe zikifuata sehemu za uwakilishi bunge. Mimi ningependa kusema
Naam, zimegatuliwa hadi kwamba kila eneo bunge litakuwa na kamati yake.
uwakilishi bunge, eneo bunge, lakini kuna tofauti ya mipaka. Mipaka ya utawala na mipaka ya eneo bunge sio sawa sawa. Kuna maeneo bunge ambayo yako na sehemu mbili tatu za utawala. Yaani utapata kuna constituency moja iko na sub county mbili ama tatu. Na kuna constituency zingine ziko na sub county moja. Tutofautishe mipaka ya uwakilishi, yani ya electoral boundaries na mipaka ya utawala. Mimi ningependekeza masuala ya ardhi yafuate mipaka ya utawala, sio ya uwakilishi.
Kwa sababu
Na kwa sababu mipaka ya utawala ndio itakuwa na DCC, ndio itakuwa na maafisa wa serikali ambao wanatumwa wanafuata mipaka ya utawala, hawafuati mipaka ya maeneo bunge. Na hata maafisa wa kaunti wanafuata mipaka ya utawala. Tutofautishe uwakilishaji katika bunge na masuala ya utawala. Tusichanganye. Huu mswada unachanganya. Ndio sababu unasema hata kuteuliwa kwa wanakamati katika jopo hilo kuwe na afisa wa ofisi ya mwakilishi bunge, lakini ofisa wa kaunti hayuko, plana wa kaunti hayuko, na ndiye mtaalamu. Planning department ya county ndio inashughulikia masuala haya, surveying department ya county haipo. Sasa hii ardhi itakuwa tu uwanja, hii kamati itakuwa uwanja wa kisiasa tu, na ndio Mambo ya ardhi isonge kwa njia taratibu na thabiti, inahitaji kutofautishwa na mambo ya kisiasa na ofisi za siasa.
Naam, bila shaka kuna mipaka ya utawala na mipaka ya kisiasa ambayo imewekwa katika taifa hili la Kenya, lakini kulingana na sheria hii ya udhibiti wa ardhi na utunzi wa ardhi inaonekana kwamba inagongana, na iwapo itatekelezwa kulingana na mtaalam hapa Mwenda Makadhimo, huenda ikaibua utata zaidi. Hivyo pendekezo lake, kuna haja ya kuainisha na kulainisha mswada huo kabla ya kuwa sheria. Ni tupate pumziko fupi, tukirudi itakuja kuyaangalia mengineo mengi tu kwenye mswada huo.